Wewe ushaiona like maybe umeweka status link, alafu watu wenye wameview hiyo link ni 200
Ni kweli, ni kweli.
ama hata 500, alafu ukiangalia views
Yeah, exactly. Views hakuna mwenye ameview.
ama wenye wameview maybe hadi ni 10 ama 20. So na stuff kama hiyo.
Unaona shida ni nini? Mbona watu wakuwe wagumu tu hata ku appreciate chenye mtu amefanya, kwa sababu kiukweli creating content is not easy. Yani there's so much that goes into creating content.
Exactly.
Wewe unafikiria ugumu uko wapi ama shida iko wapi kwamba watu wamekuwa wachoyo kiasi hicho kwamba anaona tu labda anaweza akaona, lakini kwenda pale kuwatch yeah, exactly, anaona.
Kuangalia, kusupport.
Unaona shida iko wapi?
Mi naona hakuna shida. Juu ni choice ya mtu, hawezi force mtu aclick link aende awatch video yako.
Ni choice ya mtu.
I guess pia like ni rahisi mtu kusapotiwa na mtu mwenye hamjui than mtu mwenye anamjua. Hivo
Mtu mwenye humjui anaweza akakusupport zaidi kuliko
mtu mwenye unamjua. Wewe ushaitumia beshte yako link alafu ana aview ama akwambia usinitumie links? Ushaifanya hivyo?
yaani umetengeneza video ukamaliza, umepublish, umemtumia link, anakwambia usiwahi nitumia link.
Eh, umeshare link tu vizuri. Eh. Ama maybe si maybe umemtumia several times juu ukianza obviously you have to send links to people, kitu kama hiyo.
Yeah, exactly.
So mtu maybe unamtumia anakuambia usinitumie stuff kama hiyo ama don't send these links, kitu kama hiyo. In short, usimtumie links. Na obviously mtu kama beshte yako ama mtu mwenye unamjua una expect yeye ndo akuwe wa kwanza kukusupport, lakini it's not always the case. Mtu mwenye hakujui, mi hadi napatanga watu wenye wananisupport watu wenye siwajui ama eh,
Hujui ndo wenye wana appreciate kazi zako. Ni process gani yenye waga unafanya especially wakati kama unataka kuunda video? How do you come up with a video idea and how do you implement it? Wewe kama wewe.
Kutafuta video, kutafuta
Before hata uende utafute video, steps zile zenye waga unafanya wakati you want to create a video. Unajua kuna wengine huandika scripts, kuna wengine
mi pole.
njia yako ni gani?
Mimi huwa natafuta like nikitaka obviously na watch videos kwanza. So na huwa na mostly na watch stories za Mombasa ama hadi kama ni za Nairobi za watu wenye wanafanya. So nikiwatch story ama mtu kama naona anaweza eleza kitu. Unajua kama place kama TikTok kama IG, si kuna watu huwa wana open up kitu kama hiyo. So unaweza muapproach akikubali, si una set up. Mimi nikitaka kufanyia interview obviously huwa niko na target fulani. Hadi naweza eka like niko tayari na title ya hiyo video. So ni wewe tu nikuinterview.
Okay.
So mostly huwa siandiki maswali.
Iko tu freestyle hivyo.
But kuandika unaweza tu andika ndo ili kuwe usichukue swali ya mwisho ikuwe ya kwanza, ya katikati ikuwe ya mwisho hivyo. Inakuguide pia ndo ili usisahau pia vitu zingine. Lakini mostly kama ni life story, wajua ni life story yako. You don't have to write it. Wewe ndo unafaa kuja kueleza kama ni maswali na itatokeza tu mkiwa kwa set hivyo.
Kila mtu ya. Awesome. Napendelea sana ile kwa sababu kuna watu by the content watu wakufanya tofauti. Unakuta mwingine lazima aandike kabisa scripts zote nini alafu ndo afanye. Kuna mwingine ndo yule anatoka tu kwa barabara hivyo yeye anaongea ama anatoka tu kwa set na anapiga kupiga.
Unajua kuna maybe umeenda kufanya reaction ya video. Hiyo kama ni maswali kuandika ni general tu. Utaandika kama maswali kama matatu, kama ni kitu trending maybe umeenda kufanya. Utaandika kama maswali matatu ama uset tu kwa akili nitaenda kuuliza hivi na hivi.
Nitaenda kuuliza.
So obviously lazima ujiprepare. Ama kama ni life story pia, kama umewatch story yake, umejua ni nini yenye ako nayo ama ni nini yenye anafaa kueleza. So unaweza jibrief tu maswali yenye unafaa kumuuliza. Ndo ili usikuwe confused on set. Lakini mi siprefer kuandika.
Kwa siku moja, swali tu la haraka haraka. Kwa siku, how many times unaingia kwa YouTube studio?
Si lazima utaingia. Mimi naweza ingia hadi 100 times. Mostly kama umepost video, unataka kuona progress yake kama itaenda ama itaenda.
How do you deal with that pressure? Kwa sababu unakuta mara mingi ukisharusha tu video hivi kuna kale kale ka pressure kale unataka kumonitor progress.
Eh. Ka pressure kana kuja.
How do you deal with that?
Wa? Hiyo ni ngumu kudeal. Actually, kudeal na situation kama hiyo itadepend na video vile inakupeleka. Kama inaenda vizuri, obviously uta feel happy, uta feel like at least watu wame appreciate kazi yako, wamependa content yako, kitu kama hiyo. Lakini depression itakuja kama watu hawaview. Ama kama umefanya content, ushaifanya content ingine hapo ukaiaminia, ukasema, hii content naye nikienda nikipost
Alafu ina flop hivi ukiona.
ina flop. Alafu mostly content yenye unaiaminia ndo haiendangi. Ushaipata hivyo? Content yenye like unaiaminia hii inaweza enda, yenye inaenda hadi wa hujaiplania kama itaenda hivyo.
True. Lakini unaona tu imetembea hivyo hivyo. So wewe unaweza ukaingia hata zaidi ya mara 100 YouTube studio kumonitor.
Unaweza ingia tu.
Unafikiria that's the best way tunatakiwa kumonitor kwa sababu kama vile nimekuuliza, there is really pressure. Unajua wakati mwingine you've put all your efforts, your best, unajua hii itaenda.
Your efforts itaenda.
Na yeka hivi ukiangalia, oh, exactly.
Na feel disappointed.
Na kuna ile yenye unadondosha hapo
Inaenda hadi unafurahia. Hadi unasahau disappointments zenye umekuwa nazo nyuma.
inajitembeza tu yenyewe. Kabisa, kabisa, kabisa.
Hivyo sasa. Lakini it's part of the journey.
What's that one thing yenye you hate most when trying to create content? Ile kitu moja waga unafeel hiyo step waga iko really wanting, yani unafeel hiyo ningeweza ningekuwa nina skip hiyo
Kwa content creation.
yeah, ku create content.
Mi sioni kama kuna kitu na hate juu I feel kila kitu yenye nafanya ama mistake yenye nafanya is part of the journey na ni step ya kulearn pia.
The journey.
Juu hauwezi kuwa perfect.
You.
Juu una learn kila siku.
Yeah.
YouTube nayo una learn kila siku.
Yeah, true.
Haiwezi kuwa eti unajua kila kitu.
You learn every day.
So hakuna kitu yenye na hate kwa content creation.
Okay. Awesome.
But kitu yenye ina disappoint maybe unaenda kwa set una record video, kutoka hapo haija record. Mostly sauti. Juu kurecord si maybe obviously kuna director na ana record, ataona nini video na record. Lakini ukifika kwa nyumba kuangalia sauti, haina sauti.
Haina sauti.
Hiyo ndio kitu like ni disappointment, lakini I don't hate.
Hiyo kitu ambayo umegusia ni kitu ni hizo, but those are some of the challenges ambazo ziko na kiukweli kabisa. Personally nilisha record video juzi especially. Nilisha record video everything kamalizika na nikaenda kwa nyumba nataka kutoa video kwa SD ku edit.
Hakuna sauti.
Kadi ilikataa kabisa, ikasema kadi imecorrupt, so you have to format everything. So there are so much challenges zenye tunapitia.
Imagine. Sa imagine kama umefanyia celeb. Mi kuna day nilifanyia celeb, nimeenda kukaa na yeye vizuri, alafu alikuwa na vibe. Hadi sikuamini. Wewe ushaifanya video 1 hour, 1 hour 30 minutes like, alafu una feel tu hii video, tumevibe vizuri.
Alafu
Kutoka hapo alafu nakuanga anxious kuangalia tu sound kama imerecord. Kutoka hapo kuangalia haija record sound. Alafu kuangalia video ni shh hizo. Haitoi like hadi hiyo video yenyewe pia huwezi post bila sound.
Bila ya unajua
Una feel disappointed.
wanasema sauti ni nusu ya video. So wakati kama video picha zipo lakini hakuna sauti, hapo video pia bado haijakamilika.
Haina video.
So Veushly, nikuulize, in this journey yenye sahii umeanza na by the way unaendelea vizuri sana. Kama una watch pale YouTube, by the way, ingia YouTube na tafuta channel yake, anafanya vizuri sana, you are crushing those numbers, congratulations.
Thank you. I'm trying.
Kenya kama Kenya, ni nani mwenye unamwangalia, mwenye unatamani siku moja ukuwe kama yeye?
Eh, that's tricky. Like mi siangalii mtu, like hakuna mtu anani inspire.
Kenya hakuna mtu anakuinspire.
I inspire myself. Like najiangalia mwenyewe actually.
But
Najiangalia mwenyewe juu niko na plan zangu, I have my own strategy, so like najiangalia tu nataka kufika hapa, nataka kufika hapa, lakini sitaki, sijaifikiria eti nataka kuwa kama huyu.
Kuna utofauti wa kukua kama fulani na kutaka kuachieve ama kutumia footsteps ambazo fulani amefuata kufikia mahali amefika. Not necessarily doing exactly what they are doing, but Una admire progress yao, njia yao ile ambayo wametumia. So wewe kama Kenya unaona kama nani mwenye ukiangalia vile amepanda, vile amefanya kazi zake, umeona kama wewe umejipanga vizuri, natamani siku moja na mimi nitumie njia zake zile ametumia nifikie mahali fulani kiutendaji wa kazi?
Ndio maana nakwambia kukua kama fulani na hiyo sijaifikiria. Maybe tu like ile kupenda kazi ya mtu, kupenda vile anafanya. Hivyo Lynn Ngugi, Lynn Ngugi anafanya kazi nzuri.
Exactly. Hivyo ndo Oh, Lynn Ngugi.
Ni Ngugi ama ni Ngungi, kitu kama hiyo.
Oh, okay.
But anafanya kazi yake vizuri and she's humble. Like alafu anajua kufanya interviews.
Yeah.
Si ndio? Anajua kufanya interviews vizuri. Ukiwatch interview yake una feel eish.
Ishi.
Hapo na hapo like amejua kufanyia mtu interview vizuri from first to end. Anajua kujicontrol kwa video, anajua kuuliza maswali. Hivo, she's doing a nice job.
Ulishatamani siku moja ufanye kazi hata kama tu kumuinterview?
Obviously, yeah.
Okay. So
Maybe kutamani kufanya story na yeye, story yake, journey yake, vile amekuwa akifanya, progress yake, kama hiyo.
journey yake exactly. Okay. That's awesome. So Lynn Ngugi, kama utaangalia, kuna mtu wako hapa, kuna fan wako hapa, kuna mtu mwenye anatamani na anapenda sana kazi zako vile unafanya. Na ni ukweli by the way. Kuna watu wanafanya mambo na wana inspire a generation behind them. So Lynn Ngugi ni mmoja wao, na niliona mahali kwingine another YouTuber alikuwa amesema Lynn Ngugi ni Oprah wa Kenya. So
Anafanya vizuri.
tunamwangalia na tunapenda kazi zake.
And she does it uniquely.
Uniquely, yeah.
Hafanyi juu ya mtu ama hafanyi chenye mtu anafanya.
Anafanya tu.
That's the most important.
Awesome. Na nafikiri hiyo pia ndo siri. Ukitaka kutengeneza njia yako, kuna umuhimu wa mtu kukua mwenyewe.
You have to follow your own step.
Yani exactly. Follow your own path. Tutusua tu chenye unataka kufanya na utatusua utaenda kuliko unajua hakuna vile watu wawili ama hakuna vile kutakuwa na Lynn Ngugi wawili. So the moment unaendelea kuiga Lynn Ngugi, hautafikia Lynn Ngugi, lakini yeye ataendelea, wewe utabaki bado a photocopy of Lynn Ngugi.
Eh, hawezi mfikia. Na wewe utaendelea.
Lakini kuadmire success yake tunaruhusiwa, na ndio maana tunasema big up sana to Lynn Ngugi. So East Africa, tuseme Kenya, I mean, tuseme Tanzania.
Tanzania, mostly si watch za Tanzania.
No, okay.
Za Tanzania na watchingi kweli? No. Maybe ni kama cross trending video ama unataka kujua kitu kuhusiana na mtu ndo nita search interviews, lakini
Trending video. Lakini you don't, haufuatilii sana. Ah, awesome. Tumeshukuru sana kukuwa na wewe, tumeshukuru kuongea na wewe. Labda kuna jambo moja mawili ulitaka kuambia fans wako na hawa wengine ambao watakufuata baada ya kukuona hapa, chochote ambacho ungetaka kusema?
to my fans who have been supporting me from the start mpaka step yenye tumefika, thank you so much for your support. I appreciate. I don't take it for granted. Na pia Mungu awabariki. Na wale pia wenye wananiwatch sahii na mngependa kunifuatilia, welcome to my channel at Veushly TV. Search to YouTube Veushly TV. Pia mnaweza ni reach out, same to Instagram, TikTok, Veushly TV. Yeah, that's it.
Awesome. So watu wangu mtandao, mimi ni Focus na FocusBar TV, na kama siku zote ninakuelezea na kuhakikishia kwamba tunakuletea habari za zinazo trend, tunakuletea habari za biashara na pia entertainment. Hii hapa ilikuwa moja ya baadhi ya habari za wale watu ambao wanajizatiti kufanya mambo, kutia hustles ili kuona kwamba mambo yanafaulu, mambo yanaenda. Na inafurahisha sana kuona vijana wadogo wadogo wakijizatiti ama kujituma kufanya mambo. Ni kugumu, lakini unapokomaa mambo yatanyoka. Kaa na FocusBar TV, hapa ndo utafaidika. Thank you so much.